Kuzidi kuimarisha kikosi chao, pia kuhakikisha kuwa wachezaji wanazidi ama wachezaji pia wanarudisha ile tunasema fitness. Na wao wako nchini Uganda tayari wamecheza mechi dhidi ya Bright Stars wa Uganda na waliweza kuandikisha ushindi wa bao 1-0 kwenye mechi hiyo. Je, wachezaji ama mechi kama hizi zinamaanisha nini kwa wachezaji? Wasikize wachezaji wa Tusker.
So far tuko na new players na ukiangalia wameingiana kwa timu poa sana. Hata ukiangalia game ya leo hata tukai nikaa tuko na wageni. So na feel wamegel na watu wamewakaribisha fiti. So na feel pia wako at home. Ukiangalia vile wana play inaonyesha washa gel. So hii football unaweza kuwa tu mgeni kwa team, but kama unaijua unaijua tu. Na feel hiyo quality imeonekana leo.
It has been very easy for me because some of the players, I know them from a personal level. So it has been very easy for me to integrate. I can say it's not an easy challenge, but it is also not a difficult one. I can say I'm up to the task and I'm very ready for the new season. As a striker, as a midfielder, I want to help the team achieve the objectives, and I want to score goals and assist as many as possible.
Tazamaji, ni baadhi ya timu ambazo zinazidi kujiandaa tukizungumzia off season. Na timu zinajiandaa. Uganda, Tusker wameelekea Uganda, Ingwe watakuwa wanaelekea Kakamega. Kenya Police, Kenya Police. Sijui Vincent, mbona unacheka? Mbona unacheka? Sekunde 10 peke yake kuhusu maandalizi ya timu hizi.
Naam, maandalizi ni jambo la maana haswa kwa sababu baadhi ya hizi timu zinasajili wachezaji wapya, kwa hivyo ni njia moja tu ya kuleta wale wachezaji wapya pamoja na wale wa zamani, pamoja na kuimarisha kimbinu haswa ile tunaita gelling pia katika lugha ya Kimombo.
Vincent.
Shabana wameachia wachezaji takriban 10, Tusker wameachia wachezaji takriban 10. Ni baadhi ya timu ambazo zinahitajia kupata ile fitness vizuri. Na furahi Pamzo na kazi anayopiga pale Tusker. Sijui ni nani ambaye anawasajili wachezaji, kwa sababu naona wachezaji wanasajiliwa lakini hawana kocha hadi muda huu. So sijui kama kocha atakaye kuja atakuwa chini ya wachezaji ama labda atakuwa anaongoza wachezaji, lakini 9 10 nitangoja nione. So nachoweza kusema kwamba itakuwa ni jambo mzuri kuweza kuona kwamba Pamzo anaketi na Shabana na kuirejesha katika ubora wake, kwa sababu baada ya FC Leopard, Gor Mahia tuna Shabana.
FC Leopard, Gor Mahia, Shabana.
FC tutakuwa
Murang'a Seal, utaji Murang'a. Ni nini? Mtazamaji, muda tayari naona unanipiga chenga, lakini mapema leo nilipoamka na baada ya kupiga kuomba hivi na hapa, nilipitia simu yangu, jambo muhimu, jambo la kuchekesha.
Ndio.
Nikaona wamesema kama ulikuwa na boyfriend, wakati umefika sasa uweze kumwacha. Wakati umefika wewe uweze kuacha. So, kisa na maana ligi kuu ya soka Uingereza, mtazamaji, itakuwa inaanza wikendi ijayo, lakini wikendi hii kutakuwa na debi ya Manchester. Tuzungumzia debi ya Manchester, Man United.